Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Bwana mtazamaji wa Kifanga TV, kwa mara nyingine tena tunakutana kupitia YouTube channel hii hapa, ambapo leo nakusogeza na jamaa mmoja wa maajabu sana. Huyu jamaa anakula chupa, anakula misumari, anakula vitu ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kula. Yeye ndo vyakula vyake fresh kabisa anakula na mambo yanaenda kuwa poa. Sasa tutapiga naye story kidogo, alafu tutakuja kuanza kushuhudia matukio ambayo anayafanya pia. So tulia hapo hapo. Niko na watu pia hapa ambao unaona nyumba yangu. Naomba jamani mje mthibitishe kama hii ni misumari kwanza. Kama ni misumari kweli au ni vijiti.
Aisee.
Chukua ngata kidogo.
Hii bwana misumari, kwa sababu hii misumari.
Misumari eh?
Lakini pia pana funguo. Hizi funguo kabisa hizi. Lakini hivi vizibo vya soda kabisa.
Oh yeah.
Lakini hizi chupa zimesagasagwa hizi. Ni chupa kabisa hizi. Sasa basi tumethibitisha kwa kweli hii ni misumari, lakini pia ni funguo, vizibo vya soda, lakini na chupa zimesagasagwa.
Sawa sawa, jamaa zetu wamethibitisha kwamba hizi ni chupa, ni funguo, lakini pia na misumari kutoka kwa Naibu Manyoka ambaye anakwenda kula hii. Hivi ikikutokea una njaa, unakula unashiba kabisa hii?
Hivi unakula unajaza tu tumbo ila hutashiba. Muda wa kula msosi unakula msosi kama kawaida.
Kushiba ushibi. Ikitokea unaenda chooni ni vipi?
Mimi nakula na mimi nakunywa kama kawaida tu.
Kinyesi cha kawaida kabisa au inatoka vyuma hiyo?
Kinyesi cha kawaida tu, kinyesi cha kawaida tu.
Kwa maana hiyo ukimeza hizi funguo tusitegemee kama utakuja kuzipata tena.
Hawezi kuzipata hizo.
Mwili wako unafanyaje digestion ya vyuma jamangu?
Yaani na maana anasema kila mmoja Mungu anapompa uwezo wake. Mimi alinipa uwezo wa kufanya hilo jambo na nazidi kulipambania hilo hilo.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana kwa mahojiano haya. Naomba twenzetu kwenye upande wa pili, kwenye upande wa kutafuna tushuhudie hizi kazi pia.
Ningeomba kwa mtu hata kunilisha kwa sababu naweza nikasema nishike mimi, mtu akasema nimeficha, kwa hiyo ningekuja ningepata hata mrembo mmoja anilishe ingekuwa vizuri zaidi.
Bana, zoezi la kwanza ambalo tunaanza nalo ni kula misumari, na kwa sababu misumari hii watu wako na mashaka nayo, tumeona tutafute watu ambao watamlisha. Tunaanza na meneja hapa anamlisha msumari. Tuanze tumlishe msumari huo jamaa yetu hapa. Bana, msumari wa kwanza umeenda. Naomba mtu mwingine.
Aje mwingine.
Naomba mtu mwingine tena. Kuna dada hapa anamlisha msumari huu hapa. Msumari wa pili umeenda. Mwingine. Huu msumari wa tatu, Naibu Manyoka anakula msumari wa tatu unaisha. Mwingine mwenye msumari. Msumari wa nne huu. Bana, msumari umeenda. Hatuna msumari. Bosi wetu Kifanga anamlisha naye msumari. Msumari umeenda. Haupo. Msumari mwingine tena. Bwana, msumari umeenda. Huyu anaitwa Naibu Manyoka kutoka Mafinga, Iringa, Tanzania. Amuona Kulwa Kifanga akimlisha msumari pia. Hatuna msumari tena katika mdomo wake kama ambavyo unaona. Kuna mtu amebakiwa na msumari?
Na hapo kawaida yangu nimekula leo misumari kidogo tu, huwa nakula kilo 2, kilo 3, kilo 6.
Kwa umekula misumari michache.
Kwa siku ya leo nakuwa kama nimechokonoa tu tumbo langu.
Du! Bana, noma sana.
Ningeomba mrembo mmoja aje. Njoo dada, njoo nilishe tu. Usiogope, njoo. Hapo naisha kizibo kimoja kimoja. Kisoda unachukua kisoda kimoja kimoja.
Hapa kuna vizibo vya soda.
Kisoda kimoja moja unaokota.
Anakula vizibo vya soda. Akipo bwana kimemeza. Jamangu tukupatie maji au?
Amna, nakula kavu kavu.
Du! Bana, noma sana.
Imetamu acha kabisa.
Kizibo kingine kimeenda. Naomba tunaendelea na vizibo. Kizibo kingine cha tatu hiki. Anaitwa Naibu Manyoka kutoka Mafinga, Iringa, Tanzania.
Nilisha funguo.
Aje mwingine amlishe funguo, aje mwingine amlishe funguo. Kifanga mwenyewe chukua funguo hapo.
Ah, bwana.
Huyu ni mkurugenzi wa Kifanga TV.
Hii funguo kabisa hii.
Chukua funguo. Hebu mlishe ufunguo. Bwana, funguo imeenda bana. Da. Na funguo nyingine tena.
Nyingine.
Mtakuwa mnalala nje. Funguo imeenda bana, hatuna funguo hapo. Bana, ili zoezi mimi kwa upande wangu nimekubali bana. Yaani kwa upande wangu nimekubali.
Waambie wanaoangalia kwamba huu mchezo sio wa kuigiza. Huu mchezo ni unafanya react, hata ugeuze ndala, ugeuze chupi, mimi nafanya kazi yangu vizuri tu.
Hamna mazingaombwe hapo.
Hamna cha mazingoma, ni kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unakula fresh kabisa.
Yaani hapo nimefanya leo maajabu ni kidogo tu.
Oh yeah? Sawa sawa.
Hapa ni mfato saizi, hapa nafuata kula chupa saizi.
Unakula chupa? Ya bana, hizi ni chupa ambazo zimesagwa kama ambavyo umeona mwanzoni kati chupa hizi zinaandaliwa. Jamaa anakula chupa. Nani anamlisha chupa? Unajua kawaida ukila chupa mtu anakufa. Chupa zilizosagwa.
Kulishe chupa.
Mwanangu, hii kesi ya kuua ni ya kwako.
Haina shida.
Unaweza kwanza kwenye kamera maana utasikia watu ah, muongo.
Hivi chupa hizi.
Hii kesi ya kuua ni ya kwako. Sisi hatuhusiki. Asikukati ulimi huyo. Ah. Hii basi. Bana, hii basi bana, hii basi bana. Hii basi. Ikitokea umekula vyupa havikukati.
Haviwezi kunikata.
Naomba nione ulimi kama huna damu. Unatumia njia gani, Naibu Manyoka?
Njia ya kawaida tu, utumbo wa kawaida. Ila ni binadamu ambao nimeumbwa peke yangu, niko Mafinga mjini. Na ningeomba hii serikali iangalie kwamba huyu ni mtu wa aina gani.
Ina maana serikali hujawahi kukutana nao pia kwa namna moja ama nyingine kupitia kipaji chako?
Wananiona na kipaji ila watu wanapuuza, watu wengi sana wanapuuzia. Si unajua mtu akishaona mtu una kazi fulani wanakupuuzia. Ndio serikali yetu, serikali yetu ndio ilivyo jinsi ilivyo.
Haupati support ya. Basi unaweza kusema jambo, wito wako kwa serikali pia.
Ila nachotaka nikifanye mimi saa hizi, nataka nikutane na waziri wa michezo na utamaduni, niende nikamuoneshe mazingaombo huko kwao, nikamuoneshe maujanja wangu huko huko juu.
Labda wafikirie pia vipaji vyenu hivi bana.
Naomba yani leo naomba afikirie tu waziri wa michezo na utamaduni kwamba nafanya safari ya kutoka Mafinga mpaka Dar es Salaam kumtafuta waziri wa michezo na utamaduni.
Naibu Manyoka, sawa sawa. Mtu akihitaji labda kukupata na kupata kwa namba gani?
Mtu ukitaka kunitafuta mimi kwa michezo mbalimbali, kwenye sherehe, kama una msiba watu hawajai, niite. Una shughuli yoyote mbalimbali, una harusi, una kipaimara, niite.
Kajaze msiba.
Namba yangu ni 0752 01 39 35.
Irudie tena.
0752 01 39 35.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako bana.
Asante.
Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.